Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu. Ninaamini kwamba unaendelea vizuri. Kama unaumwa, pole sana. Nina imani kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho itakupatia kitu cha kufanya na kukusaidia kupunguza karaha yako. Leo tunaangalia ufanye nini ukiumia kichwa. Na sana sana tutakuwa tunaangalia kujitibu mwenyewe nyumbani au maamuzi gani unayoweza fanya ukiwa nyumbani kabla hujaona na daktari. Fuvu, ukiumia kichwa. Fuvu ni nyumba inayo tunza na kulinda vilivyo ndani yake. Kupata jeraha la kichwa ni hatari na inaweza kuleta madhara makubwa, lakini kiukweli ni majeraha machache pekee ndiyo yanaweza kusababisha madhara ya kudumu. Madaktari wanaangalia majeraha ya kichwa kwa makundi mawili. Cha kwanza ni jeraha lililosababisha madhara kwa mfupa, ngozi na tishu za kichwa. Umeumia, imeumiza mfupa wenyewe wa kichwa, ngozi na tishu. Lakini pia jeraha lililosababisha madhara kwenye ubongo, mishipa ya damu na tishu nyingine za kwenye fuvu. Kwa hiyo tunaangalia katika makundi hayo mawili. Kama umekatwa au kukwaruzwa na una kidonda kichwani, unaweza kukitibu kama vidonda vingine vyovyote. Tumejifunza namna ya kutibu vidonda. Nitakuwekea link hapo chini au kwenye video hii ili uweze kuiangalia kama hujaiona. Ni muhimu kuonana na daktari kama unahisi fuvu limevunjika au kama unaona damu, maji maji meupe meupe yanatoka kwenye masikio au kwenye pua baada ya kupata jeraha. Kwa hiyo ukiona maji maji yanatoka puani au sikio, hiyo inaweza kuwa ni dalili kwamba kuna vitu vimeumia humo ndani. Sasa kama umepata jeraha la kichwa na ukapoteza fahamu, unapaswa pia kuonana na daktari kwa dharura. Unapaswa kuonana na daktari kama unatoka damu nyingi au umechunika sana kiasi kwamba damu inaendelea kutoka nyingi sana. Mambo yafuatayo yatakusaidia kujua kama jeraha lako ni kubwa sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kupoteza fahamu. Mara nyingi utakujihisi umechoka sana, haujitambui au unahisi usingizi mzito sana. Lakini pia mtu akiangalia sehemu nyeusi ya jicho, hiyo pupil, akalinganisha na jicho lingine la upande wa pili, anazikuta kwamba hazijalingana. Hiyo ni moja ya dalili pia hatari. Moja itakuwa kubwa kuliko nyingine. Ile sehemu nyeusi hiyo moja itakuwa kubwa kuliko nyingine. Hii inamaanisha muone daktari mapema, hiyo ni dharura. Au kama umeanguka umeumia kichwa, lakini baada ya hapo pia unatapika. Matapishi yanakuwa yanaruka mbali sana, yanaweza kuruka kama futi kadhaa hivi, matapishi yanaruka mbali. Umeumia kichwa afu unatapika. Hiyo ni dalili hatari, nenda kumuona daktari. Kwa watu ambao wanakuwa na majeraha mabaya ya kichwa, wanakuwa na mbili ya dalili hizo ambazo nimezitaja hapo juu kwa wakati mmoja. Mtu anatapika kwa nguvu mara kwa mara na hali yake inaendelea kuwa mbaya. Kwa nadra, kuna baadhi ya watu wanaweza kuvuja damu polepole ndani ya kichwa na kutengeneza donge la damu ambalo linabakia pale kusababisha maumivu ya kichwa kwa muda mrefu. Mtu anaendelea kutapika kwa muda mrefu au anabadilika kabisa na kuwa mtu mwenye tabia zisizo za kawaida miezi michache baada ya ajali. Kwa mtu aliyeumia kichwa, mtu wa karibu ana nafasi kubwa ya kujua kama kuna tatizo kuliko hata daktari. Maana atajua kipi ni cha kawaida na kipi si kawaida. Ni muhimu kuendelea kumwangalia na kufuatilia hali ya huyo mtu kiafya kwa muda wa masaa 24 mpaka 72. Mambo ya kufanya ukiwa nyumbani ukiumia kichwa. Kama unavuja damu kichwani, chukua kitambaa, kandamiza sehemu inayovuja damu. Ni muhimu kufuatilia hali ya mgonjwa kwa masaa ya mwanzo baada ya kuumia. Mara nyingi dalili zinazosababishwa na kuvuja au kuvujia damu ndani ya ubongo zinaanza kuonekana ndani ya masaa 24 mpaka 72 baada ya kuumia. Hakikisha unamwangalia mtu aliyepata ajali kila baada ya masaa 2 kwa masaa 24 ya mwanzo, na kila baada ya masaa 4 baada ya masaa 24 yanayofuata, na kila baada ya masaa 8 kwa siku ya tatu. Kwa sababu watu wengi wanapata ajali au kuumia wakati wa jioni, mgonjwa huyu atakuwa amelala. Kwa hiyo inaweza kuwa ngumu sana kujua kama tabia yake imebadilika au ana dalili zingine ambazo tumezitaja hapo juu. Kwa hiyo mgonjwa huyu atakuwa amelala. Kwa hiyo ni muhimu kumkagua kila baada ya masaa 2. Unafungua sehemu ya jicho, unaangalia zile sehemu nyeusi za jicho kama zinalingana. Unaangalia mapigo yake ya moyo, na kama unaweza kumwamsha, muamshe huyu, muangalie. Lakini kama mtu ameumia tu kidogo kichwani na amevimba kiasi tu, hauna haja ya kukesha kumwangalia sana. Lakini kama mtu ameanguka, amepoteza fahamu, amepata ajali kubwa, ni vizuri kumwangalia usiku na kumfuatilia. Sasa kama ukiamua kwenda kuonana na daktari, ukifika kwa daktari atakuuliza namna jeraha lilivyopatikana, atafanya uchunguzi kwa mgonjwa na kuangalia kama ana majeraha mengine. Kama atahisi kuna uwezekano wa damu kuvujia kwenye ubongo, atamlaza hospitalini kwa uangalizi zaidi. Anaweza pia kuagiza mgonjwa afanye kipimo cha CT scan au MRI kuangalia ubongo.
Hii ni kwa sababu x-ray hazina msaada sana kuangalia ubongo, kwa hiyo ataagiza vipimo hivi vikubwa ambapo mara nyingi huwa ni ghali kidogo, kwa hiyo utahitaji kuwa na pesa. Unaweza pia kuagiza aufanye x-ray ya shingo ili kuhakikisha hakuna mfupa wa shingo ambao umevunjika, ili usije ukawa umeumia alafu hatukujua. Asante sana kwa kuwa nami, nahisi utakuwa umepata kitu na kitakachokusaidia. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Dr. Mniko Emmanuel, msemaji wa afya WikiElimu.
Megmet, kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.